Ni siku nyingine tena mtazamaji wa US TV, nikukaribishe katika news update, lakini pia niendelee kukumbusha kusubscribe channel yetu YouTube US Media Tanzania. Karibu sana news update, jina langu Anne Julius. Ofisi ya Mkemia Mkuu Kanda ya Kati imepokea sampuli 36 za kupima vinasaba vya kujua uhalali wa baba wa mtoto, yani DNA. Hayo yamebainishwa na mkoani Dodoma na meneja wa ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali Kanda ya Kati Musa Kazumila wakati akitoa ripoti ya uchunguzi iliyofanyika ndani ya miaka 2. Meneja wa ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali Kanda ya Kati Musa Kazumila ameongeza kuwa majibu hayo husaidia kumaliza kesi mahakamani kwa wakati. DNA ni vipimo ambavyo vinatoa ushahidi thabiti juu ya uzao wa mtoto. Baba anayedhaniwa kuwa baba mzazi anapimwa vipimo vya vinasaba ili kuwa na uhakika kwamba yeye ndiye baba mzazi. Nasaba hupatikana katika kiini cha seli hai na huwa na taarifa za urithi kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Taarifa za vinasaba ndizo pekee zenye kutoa ukweli usiopingika kuhusu uzao wa mtoto. Katika hatua nyingine, Kazumila amesema kanda ya kati wamepokea kwa wingi sampuli kutoka jeshi la polisi za dawa za kulevya hasa bangi na kokeini pamoja na kemikali. Tukiachana na taarifa hiyo, tunaarifiwa pia kamishna msaidizi wa jeshi la magereza mkoani Ruvuma Richard Nyimvwe amethibitisha kifo cha mfungwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Trayson Manyika baada ya kupewa msamaha na rais. Nyimvwe amesema Mnyika alikuwa miongoni mwa wafungwa 181 katika gereza la mahabusu Songea waliopata msamaha huo, ambako amefariki dunia usiku wa kuamkia jana. Trayson Mnyika ambaye bahati mbaya usiku wa kuamkia jana Mwenyezi Mungu amemchukua, ametangulia mbele za haki. Kwa maana hiyo wafungwa ambao wametoka rasmi wamekuwa wafungwa 179 baada ya wale wawili, mmoja kutoka kwa rufaa na mmoja amechukuliwa na Mwenyezi Mungu, alisema Mnyivwe. Katika hatua nyingine, mfungwa katika gereza la Luanda jijini Mbeya, Menard Abraham ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi ya ubakaji ambaye alihukumiwa jela miaka 30 mwaka 2000, aliomba kurudishwa gerezani kwani hana pa kwenda. Rais Magufuli juzi katika maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika alitangaza msamaha kwa wafungwa 5533 waliopo katika magereza mbalimbali kote nchini. Tukielekea Kenya, tunaarifiwa mahakama jijini Nairobi imemwachia kwa dhamana gavana wa Nairobi Mike Sonko aliyetiwa mbaroni siku 5 zilizopita huku akipewa masharti ya kutokwenda ofisini. Dhamana yake ametakiwa kulipa Kenya shillings milioni 15 pesa taslimu au kuweka bondi vitu vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 30. Hapo awali gavana huyo anayeshtakiwa kwa makosa zaidi ya 30 yakiwemo ya utakatishaji fedha na rushwa aliomba kuachiwa akieleza nafasi yake kwenye jamii na kueleza kuwa anahitaji matibabu. Aidha, mahakama imemtaka Sonko kutotumia ofisi yake na endapo atahitaji vitu katika ofisi yake atasindikizwa na maafisa upelelezi, lakini pia hatakiwi kusema chochote kuhusu kesi hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Tumalize news update siku ya leo kwa taarifa basi kutoka kule nchini Uingereza ambako tunaarifiwa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameahidi leo kupambana kupata kila kura baada ya uchunguzi wa maoni ya wapiga kura kutabiri kwamba matokeo ya uchaguzi yanakaribiana katika uchunguzi mkuu wa nchi hiyo wenye lengo la kutatua mzozo wa Brexit. Waingereza wanakwenda kupiga kura leo siku ya Alhamis mara ya tatu katika hatua ya miaka 4 kutokana na mkwamo wa kisiasa tangu kura ya maoni ya mwaka 2016 ambayo ilishuhudia wapiga kura wengi nchini humo wakitaka kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Bunge mara kadhaa lilikataa kukubali masharti ya kuachana na Umoja wa Ulaya ambao Waziri Mkuu wa zamani Theresa May alikubaliana na umoja huo na kumlazimisha kuacha madaraka ya kumuingiza Johnson katika mzozo huo, akiahidi kuupatia ufumbuzi. Ameahidi kuiondoa Uingereza katika Umoja wa Ulaya ifikapo Januari 31. Nikushukuru sana kwa wewe basi ambao unaendelea kutizama, lakini pia kwa wewe ambao umeendelea kutizama news update siku ya leo, nikutakie siku njema, lakini endelea kusubscribe channel yetu YouTube US Media Tanzania. Jina langu ni Julius, siku njema.